Uwepo wa Haji Manara, mchango mkubwa uliopo ni mchango wa kuhamasisha washabiki na mchango ambao unaweza ulionekana katika masuala ya kibiashara kwenye business. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuwa na mchango kutokana na aina ya yani haiba yake. Ni moja kati ya yani kipaji alichonacho ni kipaji cha kuweza kuhamasisha. Ni Mungu amemjalia kipaji hicho. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo na hata naamini hata katika mkataba waliokuwa wameingia na Yanga, nafikiri katika majukumu yake yatakuwa yamejikita katika majukumu yale ambayo alikuwa anatekeleza akiwa Simba. Kwa hiyo mchango mkubwa unaweza ukapatikana kwenye eneo la biashara, lakini pia na hata kwenye kuhamasisha washabiki, kitu ambacho ameshathibitika kuwa na kipaji hicho. Sikutarajia kwa sababu huko nyuma tulikuwa tumezoea wachezaji, tumezoea labda hawa kina watendaji wengine labda wageni au kwa makocha wakati ule kina Sira Saidi Mzirai. Kwa hiyo kwa Haji sikuwa nimetarajia, lakini kwa sababu soka la sasa ni soka ambalo matokeo kama hayo yanapotokea ndio nakuja kuona kwamba kumbe kwa mwajiriwa inawezekana ukafanya kazi huku tena ukafanya kazi huku, kwa sababu unafanya kazi kwa mujibu wa mkataba. Lakini kwa kiongozi wa kuchaguliwa, hapo ndipo, kwa sababu wewe unachaguliwa na wanachama, lakini mwajiriwa huwa anaajiriwa na viongozi ambapo anaingia makubaliano. Kwa hiyo kama ambavyo Senzo anaweza kuajiriwa, kwa hiyo hata Haji Manara au mtu mwingine pia anaweza kumbe ukaajiriwa katika klabu hii hapa mtani wako, na baadaye ukatoka kutekeleza majukumu yale yale mtani akakuajiri kutokana na precedent ambayo Haji Manara ameiseti. Of course siku zote hizi Simba huwa zinashindana na Yanga. Yaani Simba itashindana na Yanga, Yanga itashindana na Simba. Yaani maendeleo ya hizi timu mbili yatakwenda sambamba hivyo kutokana na asili ya timu hizi tangia mwaka 1936. Kwa hiyo hicho kitu pekee ndio ambacho kinapelekea hizi timu kulinganishwa. Yaani Simba siku zote inalinganishwa na Yanga, Yanga inalinganishwa na Simba. Na ndio sababu hata wakati ule Azam wamejenga uwanja, mtu wa Simba wala hakuzungumza wala Yanga, ilikuwa ni kitu cha kawaida. Lakini baada ya Simba kuanza kujenga project ya kule uwanja ule wa Bunju, uliona wapenzi na washabiki wa Yanga walipoanza nao kutaka uwanja. Kwa hiyo kwa sababu hizi timu zitakwenda hivi, kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha yani maendeleo ya hizi timu, upo uwezekano yakaenda sambamba. Yani hakuwezi kuwa na gap kubwa na mtu akawa, yani hata kama gap itakuwepo, lakini haliwezi kuwa kubwa sana, kwa sababu siku zote watani hawa jadi wamekuwa wakijilinganisha, iwe kiuchumi, iwe kwa idadi ya washabiki, iwe ni kwa nini. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinahamasisha washabiki na wao pia wajaze uwanja kama ambavyo Yanga leo walijaza uwanja.